Uhakika kabisa hakuna maana, nimeona kuna watu wana matokeo feki. Kuna mwingine sio ana 83, si mwingine sio ana ngapi, yaani wamepeana wanaungaunga story. Haya, CCM oye! Natangaza nafasi ya kiti sasa. Idadi ya kura iliyopigwa zilikuwa ni 366. Idadi ya kura zilizoharibika kwa wale jamaa zangu wale ambao miwani ni shida, ziliharibika kura 8. Haya, idadi ya kura halali ni kura 358. Haya, matokeo. Kuna ndugu anaitwa Sioni K Molel. Huyu alijitangaza kujitoa lakini alichelewa akapata kura 0. CCM oye! Haya, huyu akajitoa akapaki vigunge viwili, lakini wote ni wazazi na wote ni jumuiya ya wazazi na wote wana heshima ndani ya jumuiya ya wazazi na wote ni wanachama waaminifu wa jumuiya ya wazazi na wataendelea kuwa waaminifu wa jumuiya ya wazazi. CCM oye! Hiki ndio Chama cha Mapinduzi. Hapa hanuniwi mtu. Hapo kinuna itabaki tu wewe na mke wako. CCM oye! Si ndio tunaelewa hivyo eh? Kwa sababu kazi hii ni ya wanachama wote, ni wana CCM wote, na hao wote nao watangaza ni washindi. Ase watu wa Simba wana kiherehere humu. Haya, hapa ndugu, mimi nadhani kwa sababu sijala nisitangaze. Sasa nipeni chakula basi, mbona mnanifanyia hivyo?
Chakula.
Alafu nyie. Haya. Ndugu Sikerari Esmara amepata kura 65. Haya. Yupo ndugu Kisioki Elo Moitiko. Huyu ndugu amepata kura 293.
Ndugu msimamizi wa uchaguzi wetu wa jumuiya ya wazazi, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Monduli, na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa wazazi, habarini za usiku. Poleni na mchakato na hongereni sana. Awali ya yote tu nipende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kuanzia asubuhi hadi muda huu ambapo sasa tunakwenda kuhitimisha kile ambacho kilituleta leo hapa Monduli tuje tutimize. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kama katibu na viongozi wengine waliosimama imeenda vizuri na imeenda kisomi, na hongereni sana. Mimi kwa shukurani zangu kwanza ni shukuru usimamizi mzima kwa sababu shughuli wameendesha vizuri, na kama mgombea mwenzangu au mwenyekiti aliyemaliza muda wake alivyotangulia kusema, kila kitu imeenda kwa uwazi wa standard ya hali ya juu. Kila mtu ameshuhudia, na kilichopatikana ni kile ambacho wajumbe wa jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Monduli waliamua kukifanya, lakini nadhani pia Mungu ndiye ameamua zaidi. Mimi pia nimshukuru mzee wangu Sikirari, na kama alivyotangulia kusema, kati ya wazee walionilea ni yeye. Nikiwa Kanyangulo kidogo kule Kigongoni, sio Nyangulo, namaanisha Morani. Kati ya wazee walionilea naye yupo na amenilea, na ndio maana leo tunakutana kwenye chama kama watu wazima, kama wazazi, kupambana kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Pia Nimpongeze sana kwa ukomavu wake wa kisiasa. Kwa kweli kuna jambo la kujifunza kutoka kwake, na hilo na mimi nimejifunza. Nimwahidi tu kwamba ni mtu ambaye pia nitakuwa namtegemea sana, na nimwombe tu kwa muda wowote ambao nitahitaji ushauri wake au nitahitaji uwepo wake, naomba anipokelee. Nirudi katika jumuiya yetu ya wazazi kwamba tumeahidiana mengi, lakini baadhi ya mambo ambayo ningetamani sana na Mungu anisaidie ni kuhakikisha kwamba kila jumuiya ya wazazi ngazi ya kata inakuwa na mradi wake endelevu kwa ajili ya kuiwezesha jumuiya, lakini pia kuwaunganisha wanajumuiya waendelee kuwa wamoja. Mbali na miradi hiyo, nitapenda pia tuendelee na sisi kuungana, tutengeneze vikundi vyetu, tufanye mambo ambayo yatatuletea manufaa kwa maisha yetu. Niwaahidi kwamba nitajitahidi kadri Mungu akiniwezesha nitembelee kila kata, tuweke utaratibu, tuweke mipango yetu ya miaka 5 ili baada ya miaka 5 tuangalie nyuma tuone nini tumekifanya. Baada ya kusema hayo, tuseme tu kwamba tumeanza ukurasa mpya, na kama kulikuwa na makundi, makundi yaishie hapa hapa. Niseme tu kwamba nitahitaji ushirikiano wenu, kwa sababu mimi mwenyewe sitaweza mwenyewe. Kwa hiyo nitaomba tushirikiane kwa hali na mali, lakini pia sio tu msubiri mimi nipange kuja, na nyie mnisukume nije huko kwenu, tuje tupange mambo yaende. Lakini nikuahidi pia katibu wangu kwamba nitakupa ushirikiano wa hali na mali katika shughuli zetu za kuendesha jumuiya ya wazazi. Lakini pia niahidi chama chetu cha Mapinduzi, hasa hasa ngazi ya wilaya yetu ya Monduli, mbele ya katibu wetu wa chama, kwamba na sisi tutatoa ushirikiano mkubwa kwa chama ili kuweza kutekeleza majukumu yake. Niseme tu pia niwapongeze viongozi wa jumuiya wapya. Hongereni sana kwa kuchaguliwa. Tuungane kuchapa kazi ili tuweze kuijenga jumuiya yetu ya wazazi ya Monduli, maana natamani sana baada ya miaka 5 jumuiya hii iwe jumuiya mfano katika wilaya yetu ya Monduli, na niahidi itakuwa ya mfano ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuungane, tuanze kuchapa kazi. Na washukuru wote kwa sababu kura hizi zote nilizopata zimetoka kila mahali. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunaenda kuanza ukurasa mpya kufanya kazi na uzuri. Nakumbuka 2005 wakati Kikwete akiingia alisema anaingia kwa ari mpya na nguvu mpya, na mimi naingia na ari mpya na nguvu mpya, tukapiga kazi. Asante sana katibu.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa maana amezaliwa tena mwenyekiti mwingine mpya ambaye Mungu amempanga kwa leo. Ila pia tunamshukuru pia mwenyekiti mstaafu kwa sababu hata kama leo kura hazijatosha, jamani, kule nyuma kuna mema naye aliyafanya. Watu walipohamaga kwenda upinzani alibaki mwenyewe kwenye CCM. Kwa hiyo hata hilo tusilisahau, tuenzi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kura ambazo mmempa mwenyekiti wetu. Ni mwanangu mimi, nimemzaa, ndio maana sasa ile nilimpisha.
Huwa kuna uchaguzi kifanyika, ukiona dalili unashindwa, huwa watu wengine wanaogopa, wanakimbia. Wakati unasahau siku unachukua fomu, kuna kushindwa na kuna kushinda, na yote ni matokeo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wakati tukiwa ukumbuni kule, mimi tayari najua idadi ya kura nilionayo, lakini ni siri ya CCM, ni siri ya moyo wangu.
Ningetoka saa hiyo, kuna wengine wangetoka hangepiga kura wajumbe. Nikavumilia kwa maslahi mapana wa Chama cha Mapinduzi, sio ya kwangu. Kura iliyopigwa leo hapa imepigwa kihalali. Hamna tekniki ya kifundi, maana hata si ni wahuni. Mimi mwenyewe ni muhuni. Kwa hiyo ningeona dalili ya chembe chembe kidogo, ungenioneni tu mimi ni muhuni kuliko wao. Lakini wajumbe wamezoea upigaji kura, wamepigwa kwa adabu, kwa heshima, na mshindi kapatikana ndani ya CCM. Sasa nimefurahi sana kufanyika demokrasia na kapatikana mshindi anayepaswa na anayefaa, kwa sababu na yeye ni mtoto. Hiyo safari tunayoendelea hamna urithi kwenye CCM. Unashinda, unashindwa na unakubali, si ndio? Kwa hiyo na mimi nimeridhika kama na matokeo.
Mwenyekiti, umepata nafasi hii, nenda kawaunganishe wazazi waliokupa kura na ambao hawakukupa. Ukiwa na kundi, ukianza kutengeneza kundi hapa, wewe ndio utakuwa tatizo. CCM oye! Hizo ndio nasaha zangu.
Tunakushukuru sana kwa kusimamia uchaguzi. Kiukweli uchaguzi umeenda kwa haki na huru, na hata hao wagombea wenyewe wameridhika. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunakushukuru hujatulaza mpaka asubuhi, maanake leo tulilotoka asubuhi hapa. Tunakushukuru kwa mchango wako mkubwa. Pia msimamizi msaidizi, tunakushukuru sana kwa kuacha shughuli zenu kuja kutusimamia uchaguzi wetu. Tunawashukuru na tunawapenda. Niseme tu mwenyekiti wa wilaya, karibu wilaya ya Monduli. Karibu sana. Nina imani nitakuonyesha ushirikiano, hata na wewe pia unipe ushirikiano, tufanye kazi, tuijenge jumuiya yetu.